Mjinga mwenye anadanganya watu bibi yake na mtoto amekufa. Listen guys, let me tell you, nyinyi ni maduanzi hapa kwa hii platform. And I will repeat again, na narudia, kama Bosskhan bibi yake amekufa, bibi yake mwingine akufe, bibi yake mwingine akishika mimba, mtoto akufe ndani yake, bibi akufe, vizazi vyake, watoto wake wakikuwa wakubwa washike mimba, watoto wao pia wakufe, kila kitu na vizazi vyake vyote, kifo ifuate. I'm repeating again. Umesikia? Because what is good for the goose is good for the gander. You don't get to dictate how people feel. When you disrespect the dead, when you decide to disrespect that which people had honored, you go and bring graves from Google. Ati unaleta kwa sababu unataka kufurahisha watu. Alafu usiku ati we ni Muislamu unaswali. My friend, nitakutroll mpaka mwisho. Mimi Diana Rose. Na by the way Bosskhan, mimi huwezi ukanitroll. I am the G of trolling. Wacha nikwambie. Na sita kutroll na uongo. Wewe afadhali unaenda kutafuta Photoshop. Mimi naleta the real thing.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Anyway, yesterday was a very wonderful day for me. I enjoyed myself totally and completely. And I repeat, jana tulikuwa na matanga, leo nataka nizungumze. I don't want to mix up issues. Yesterday tulikuwa tuna matanga, tulikuwa tunazika, lakini leo nataka nizungumze. Sawa sawa, because I need to say a few things. First of all, for those who don't know, kwa wenye hawajui, mimi Diana Rose, Bosskhan, Turmeric, Mr. Carrot started trolling my mother, my children, and my dead husband. So, dear TikTok, please protect this life. I want to talk about African traditional culture and death. Please protect this life. So, thank you so much. Mimi ukitafuta recording zozote kwa hii platform, hautapata mahali nimetusi mama ya Bosskhan. Utapata pahali nimetusi watoto wake ama bibi yake. Sawa. And I'm gonna make this clear for those of you who don't know. I am the person who did research on Bosskhan and brought his real names here, Sylvester. Ni mimi ndio nilimuexpose hapa. Na mimi pia ndio nakuja kuwaletea habari kuhusu watoto ambao wamekufa quote and quote na bibi ambaye amekufa. Mmenielewa? Si mnajua ninafanyanga research yangu ama mjui? Nitawaletea kila kitu ndio mkuje muone hapa, mjue vile nyinyi ni mafala. Tumeelewana? Sawa? I will bring you everything so that you understand mna deal na kitu aina gani. You are dealing with a fraud kama hamjui. Nitawaletea kila kitu. Si mimi ndio niliwaletea jina yake na kila kitu yake? Si niliwaletea hapa ati anaitwa Sylvester, ama mko mmesahau? And then let me say it again, maduanzi, kwa sababu mmekaa hapo ati mnatuma gifts ati mtu amezika. Maduanzi. Bosskhan has never ever ever lived in the United States. Hiyo mdomo yake kubwa anapiganga eti anasema atakuja kwa mlango yangu. Bosskhan, kama unajiamini, fika kwa mlango yangu, piga picha kwa mlango yangu, fika tu kwa mlango. Fika kwa mlango upige picha. Uambie watu umefika kwangu, ndio utajua kweli mimi ni nani. Kama unajitambua we ni mwanaume kweli ambaye adinywi mkundu, fika kwa mlango ya Diana Rose. Ndio utajua kama mimi naweza nikalipua hiyo matako yako ipasuke msamba. Taka taka hii. Fika kama unajitambua. Kama unajitambua ya kwamba we ni mwanaume kweli na unaamini ya kwamba hautombwi kwa mkundu unavotombwa, fika kwa mlango yangu. Nilipue mkundu yako ipasuke hivi mbele ya watu. Taka taka. The day you dare to do that, my friend, utaelewa ya kwamba Amerika watu wanabebanga na watu wanawekanga bunduki kwa manyumba. Unasikia? Jaribu kama unajiamini. Wacha kwenda kwa Google ati una zoom in Google alafu unachukua picha. Hapana. Fika ujipige selfie mbele ya mlango yangu kama unaamini uko na mboro.
Kama unaamini. Kuja. Nimekudea. Fika. Ndio utajua ya kweli mimi ni nani. Kama unatamani hiyo kifo, utaona ukizikwa vizuri hapa. Jaribu. Nikulipue mkundu ipasuke mbele ya watu. Taka taka. Unafikiria mimi unaweza ukanishtua? Tutaenda nalo na hao watoto wako wenye wamekufa kwa Temu na kwa Viusasa nitawataja kila siku. Umesikia? Takataka, mwanaume mjinga. Umekuwa ukitusi wanawake hapa kwa platform, umekuwa ukinitusi, ukienda ukichukua mpaka mapicha ya masanduku huko kwa Google ukileta, ukitroll mpaka watoto wadogo ambao they cannot defend themselves. Mjinga. Ati unakuja hapa kudanganya wamama wajinga wenye wamelalisha matiti zao kwa live yako, wakijifanya eti wanakupenda. Unapendewa nini? Unapendewa nini? Ibilisi. Unapendewa nini ibilisi? Mwanaume mwenye hata hana heshima kwa hiyo dini yake ya Kiislamu. Mwenye hauna hata heshima kwa dini yako hiyo ya Kiislamu. Mchana uko unatongozana na wanawake, una download mboro kwa Google ukitumia wanawake. Nani ajui kwa nini kina Lady Monique wamekwama kwako? Si huwa mnanyonganga huko? Nani ajui? Ati oh, ati leo nina swali, una swali matako yako, mkundu, takataka hii. Nimekuambia mimi huwezi ukanishtua. Na nimekuambia tutakuwa tunaenda nalo kwa hii platform, niko na wewe. Ukifungua unijibu, nafungua na kujibu. Takataka, mwanaume ambaye anadinywa na anatombwa kwa mkundu, takataka hii. Jinga mwenye anaingiziwa mguu kwa mkundu mpaka mkundu imekuwa nyeusi. Mwanaume mwenye hata hajitambui, ako na njaa ya uwizi, anakuja kuua watoto na bibi kwa TikTok. Shameless. Ati unafikiria unaweza danganya watu eti bibi yako amekufa hapa na mtoto na umeua bibi kwa Viusasa. Jinga. Alafu kuna umbwa ingine iko huko UK imekaa huko ati kinaitwa ati takataka mwenye hata hajui kusugua meno. Ati anani address, ati ananiambia ati it is wrong for you to laugh at people when the people die. Umbwa. Wewe si ulikuwa unataka kuua Mali Safi vile alitusi mamako? Wewe ati si vile Mali Safi alitusi mamako, si ulikuja upange uende ukamuue? Brother in law wako si ndiye alikuwa amelipwa aende akaue Mali Safi wewe? Ama unataka nikuje nikuambie? Nilete marekodi wewe? Si tulikuwa na wewe? Unajifanya hapa kwa platform ati wewe ndio una host, ati unataka kuongelea ati wewe ni mtu mzuri. Na ulikuwa umepanga uende makende ya Mali Safi ende ikakatwe wewe. Ati umekaa kwa platform ati you should not be. We, hiyo uchungu ulikuwa unasikia juu ya mamako wewe, ndio mimi pia nasikia juu ya mamangu mzazi. Umesikia? That same pain you feel, unasikia, is the same one that I feel. When you went to look for your brother-in-law, aende akatafute Mali Safi ya mkate makende. Ni nani alikukataza? Si ni mimi? Ukafika mahali sasa inabidi ashikwe. Ama umesahau? Mjinga hii. Hala, ati umekaa kwa platform hapo na hiyo kuma yako iko na madoadoa inanuka, ati unani address. Unajuanga kwa nini siku addressingi we maskini wa UK wewe? Mwanamke mwenye hana mbele wala nyuma. Kazi yako ni kudhalilisha na kudanganya na kugawa wanawake and kuwagonganisha, alafu unawaibia. Na wewe pia tumekaa hapo ati I'm a smart woman, I use emotional intelligence. Your emotional intelligence should make you understand that somebody's grief, somebody's pain is not yours to judge. It's not for you to tell anybody how to behave with their pain. It's not for you. Ati I'm smart. Uko smart na hujawahi fanya kazi. Uko smart na umekaa chini unaomba wanawake pesa kwa TikTok. Uko smart na hauna hata nyumba ya kukalia. Uko smart na huwezi hata endesha gari UK. Uko smart na uko homeless, uko kwa shared living. What is smartness? Uko smart na hujawahi kuishi na watoto wako, ulipelekwa kotini watoto wako wakachukuliwa. Taka taka hii. Hala. We, fresh fry. Chunga, siku hizi at least umeanza kusugua meno. Umeanza kukua msafi. Unaonekana mbele ya watu, watu wanakuona unakaa kama mwanamke, hukai kama jinamizi la mtu. I hope umeacha kunuka pia, kwa sababu bwanako ndiye alikuwa anatuambia vile kuma yako inanuka mpaka iko na madoa. Umeanza kupaka mafuta? Umbwa. I never address you because I believe you are beneath me. Mwanamke ambaye maskini imempiga kila mahali, toka juu mpaka chini.
Omba omba mshamba maridadi wajifanye ati sasa yeye ndiye amebobea hapa kwa internet. Ati ama smart woman. Smart woman takataka na uwezi hata ishi na mtoto. Well, if you're a smart woman, where are your children? Go and live with them. Mijinga. Dhako mofuo kachieth ni bedo bede platform ni address. Hii address anade? Hala? Who are you addressing you? Hii? Mwanaume mwenye hata mwanamke ajiheshimu. You lower yourself because of cheap coins. Umekubali kutoa hiyo kuma yako inanuka eti unaambia watu eti unataka ati wanawake wakupende. Enda ufanye kazi. Hala, kumachui wewe. Enda ufanye kazi, mjinga, usiwahi kuniaddress. Ati nimeona hapo kwa Arua. We, hebu block huyu mwenye anasema tuko kwa Bosskhan. Block hiyo takataka iende huko. Pumbavu, vichwa pomblo. Ati mumekaa huko kwa platform, ati mnajaribu kuniaddress, ati kunielezea vile ninafaa kubehave kuhusu kifo. Ati death is not in your place. Ati death is in the place of it's only for God to judge. Takataka guok. Umbwa hii. If it's in the place of God to judge, then why are you judging? Wewe mwenyewe una judge kwa nini? Kama it's in the place ya Mungu kujudge, una judge kwa nini? We, usinichezee wewe. Usione nimekuwa nikikuignore. Ati siwezi nikakuaddress. Mwanamke muuaji mwenye ali make sure wanawake 16 walitoa uhai yao wakiwa pale hivyo Facebook. Unafikiria tumesahau? Wajinga, ati mnaongelelea kifo. Jambazi. Ati we pia unataka kuniongelelea. Ati umehost mtu na we mwenyewe hata unaenda kwa waganga we mwenyewe. Bwanako huyo watchman, si ulimwendea kwa mganga? Ama unataka watu wazidi kuongea? Ni vile hatutaki kuongelea vitu zingine hapa. Unasikia? Yaani we ni cheap. Umejishusha chini mpaka unapeleka watchman kwa mganga. Si mimi nafikiria matajiri ndio wanapelekwanga kwa waganga. Kwani mwanaume watchman anapelekwanga kwa mganga kufanya nini? Watchman. Eh? Tena imagine huyo watchman ndiye alikuwa anakudhalilisha, anatuambia vile kuma yako inanuka. Takataka. Nimekuambia wewe tibu kansa yako yenye inafikanga Monday na inapona Saturday pole pole. Takataka, usiwahi kuniaddress wewe umbwa hii. Na nimekuambia kutoka sasa ukiniaddress nitakuwa na kukanyaga vilivyo. Mwizi. Uliibia mpaka Cooperative Bank. Alafu unakuja hapa kujifanya vile wewe ndio the most integrity. Integrity kumanusu. Takataka hii. Ati umekaa hapo na Arua. Ati this is very stupid. Ni gani iko more stupid kukushinda? Kukushinda wewe ni nani? When you take advantage of a woman like Lioness. Unajua vizuri ako na mental issues na una manipulate mkiwagonganisha wanawake hivi hivi kwa my inbox. Ukikuja unafanya wote wanagonganishana. Alafu unabaki ukiwadanganya, alafu unapata individual gifts from them ukiwaomba. Takataka, wenye wakujui ndio unaweza ukacheza nao, not me. Mimi, I know you very well. Don't play with me. Umesikia? You are rocking and knocking the long door. Ukitaka kwenda kunamba mkundu ya Bosskhan, enda ulambe huko. And let me tell you this very clearly, and I'm speaking very slowly. I am more intelligent than you are, and I will always be. You can never reach me. You can never be me. You have always wanted to be who I am, and you will never be. And let me tell you, even if I died today, my legacy is very clear. Umesikia? You can never be me. Umesikia? Mildred Ati Owiso, I am better than you a billion times. Umesikia? If it is not for any other reason, it's the fact that I have raised my children and I'm with them in my home. Umesikia? If you want to be on a pedestal to compete with me, start living with your children in the same house. Umesikia? Ishi na watoto kwa nyumba moja. Mi sio wale wanaume umewacha huko. Enda ukatafute bwanako huko Kisii. Mwanamke ako na watoto wa 6, lakini ana behave ni kama yeye ndio the youngest chick. The youngest chicken, spring chicken. Tisenyuolo nyithindo auchiel go piny. Takataka hii. Ukimpata amekaa na watoto wadogo kwa platform ni kama utafikirie eti yeye ndio mdogo mwenzao. Mjinga guogni, takataka. Kila siku kwa platform yake, Diana, Diana, Diana. Hala, unataka kunitomba? Unafikiria mimi ni ule mwanaume best friend wako mwenye ulileta hapa UK na akachukua bwana yako? I'm not her. Umesikia? Don't play with me. The fact that I choose to respect you and not address you Should not make you think that I cannot address you. Ati anyalo yanyie platform ka mapieri yeji. Kik itug koda. Winjo? Stay the fuck away from me. Hapo pale unakaa hapo na hizo vipande zako za sabuni zinalamba kuma yako. Stay the fuck away from Diana Rose. Winjo? And any business of mine, stay the fuck away. Haya, turudi kwa huyu mjinga mwenye anadanganya watu bibi yake na mtoto amekufa. Listen guys, let me tell you, nyinyi ni maduanzi hapa kwa hii platform. And I will repeat again, na narudia, kama Bosskhan bibi yake amekufa, bibi yake mwingine akufe, bibi yake mwingine akishika mimba, mtoto akufe ndani yake, bibi akufe, vizazi vyake, watoto wake wakikuwa wakubwa washike mimba, watoto wao pia wakufe, kila kitu na vizazi vyake vyote, kifo ifuate. I'm repeating again. Umesikia? Because what is good for the goose is good for the gander. You don't get to dictate how people feel. When you disrespect the dead, when you decide to disrespect that which people had honored, you go and bring graves from Google. Ati unaleta kwa sababu unataka kufurahisha watu. Alafu usiku ati we ni Muislamu unaswali. My friend, nitakutroll mpaka mwisho. Mimi Diana Rose. Na by the way, Bosskhan, mimi huwezi ukanitroll. I am the G of trolling. Wacha nikwambie. Na sita kutroll na uongo. Wewe afadhali unaenda kutafuta Photoshop. Mimi naleta the real thing about you. Si ni mimi ndio nilikuja hapa nikakuexpose. Nani alikujua kwa TikTok? Who knew you? Nani alijua jina yako? Nani? Nitaleta kila kitu hapa. Umesikia? Ndio watu wa TikTok waelewe vile wewe nyinyi ni maduanzi. Ati amekaa hapo, ati watu wanamrushia gifts. Na anajua vizuri hakuna bibi amezika, hakuna mtoto amekufa. Shoga tangu lini akapatia mwanamke mimba? Amuonangi vile mkundi ya Bosskhan ni nyekundu? Hamjawahi iona? Sylvester mkundu yake ni papo, imetombwa. Imetombwa mpaka na mapunda. Ati mnafikiria anaweza kuzaa mtoto? Mumewahi kumuona akileta mtoto wake kwa kamera? Have you seen even one? Mumewahi ona? Useneno. Macha onge piero hobre. Onyama ratengti. Ni bende wuok ni lemona. Mimi huwezi ukaniombea na hakuna swala, hakuna sijui dua. Mimi Dan, mimi ndio mama dua. Mimi hapa. Mimi ndio mama dua. Hakuna dua yako itanishika mimi Diana Rose. Umesikia? Ukiomba ninaomba na yangu inafika, inacharaza watu wako wote ndani ya masanduku. Umesikia? Mimi I have a force that protects me. Usifikirie tu ukikaa hapo ati na viewers wako wa mama wajinga wakina watakataka wanaenda pale, women wenye wako na insecurities, akina Best TV, wanawake wenye wako na kilio chunglo wamekaa hapo eti wanakuambia pole, akili zero, wajinga ambao kazi yao ni kukuja kwa platform kutafuta wanaume wenye wanawapapasa kuambia oh you are good, you are nice. I'm not looking for that. Useless women with insecurities ndio wanajazanga kwa platform yako. Wanakaa huko kukupapasa hiyo mkundu yako yenye inafaa kupepetwa hivi. Mkundu ni imekuwa moto, imetombwa ikadinywa kila siku because hata una makao, una movingi kwa nyumba za watu ukitombwa, mkundu yako ni moto. Ni kama mtu amemwagia pilipili. Huwezi ukakaa polepole, ndio maana background unafichanga because Sylvester wewe umekosanga mahali pa kuishi. Hauna makao. Na nimekuambia na uniangalie vizuri nikikuaddress. Ukitaka kujua Diana Rose ni nani na unajiamini, fika upige selfie kwa mlango yangu kama unajiamini. Na mimi nitakulipua bunduki mbele ya watu niingie live. Ukuje kwa mlango yangu hapa hivi ufike, nitafungua live na nitoe bunduki yangu, nilipue mkundu yako mpaka ipasuke. Jaribu kama unajiamini, fika hapa Amerika. Kanyaga, fika. Kama unajiamini, ufike. Si unapiga hapa kifua hapa kwa TikTok? Fika, nimekupatia, nimekudea. Fika kwa mlango yangu hapa Diana Rose. Sawa? Na ukuje ufungue live, useme umefika kwa Diana Rose. Ukose kuona kama makende yako itafika Dodoma. Makende moja itakuwa Dodoma, ingine itakuwa Rwanda, na mkundu itafika huko UK. Me don't play with me. Mtoto wangu, watoto wangu pali wako. Ati wewe unanichezea tu unafikiria unaweza fika. Mtu yote kwa TikTok ajaribu. Try it. Ndio utaona. Mimi unafikiria hizo ujinga umeweka nazo wanawake hapo kwa TikTok ati wanakuonea, ati huruma, ati mimi Diana Rose. We, you are rocking the wrong door, my friend. Jaribu mtu mwingine, sio mimi. Nimekuambia niko pamoja na wewe.
Na umesikia? As long as you are alive and you are in this world, I will get everything and I'll bring it to TikTokers here. Umesikia? Na usifikirie mimi ni mjinga. Nitaleta kila kitu hapa. Ndio wa TikTokers wajue vile ni maduanzi. Ati yo, ati mlikuwa mmenyamazia. Kumbe mlikuwa mmepanga, mmenyamazia ati kifo, ati mtu nani ati amekufa. Ukafikiria vile utakuja kutudanganya kitu imeua bibi, ukaona story ya Sharon, ati Sharon mtoto alikufa ndani ya tumbo yake, ukasema bas, wacha nikuje na story ati bibi alikufa na mtoto kwa tumbo. Nani? We uko na mboro hata ya kusimama? Uko na mboro hata ya kuingia ndani ya inzi? Mboro yako inaweza tomba hata inzi wewe. Ha? Bechundi de nyam kata mana luang ni adier. Nani? Hiyo mboro yako si lazima isimamishwe na crutches na ipepetwe hivi. At least hata ndio ukojoe. Eh? Unafikiria wewe ndio unajua matusi? My friend, niko hapa na niko tayari. Mimi nimekuambia, nimekupatia ruhusa, leta mama, leta baba, leta kila kitu, leta mpaka watoto wangu. Niko tayari. Na mimi niko na wewe. This time, Bosskhan, my friend, I'll teach you a thing or two about trolling. Niko na wewe. Umesikia? Niko na wewe. Mimi sina time ya kufanya vitu za ati najiingiza kwa Photoshop vile wewe ulikuwa unajiingiza kwa nini? Kwa gari unajipiga Photoshop mpaka kichwa yako inakuwa part ya body ya gari. No. Mimi I'll bring facts. Sina time. Umesikia? Na kama ni matusi Sylvester utaanza, niko tayari na matusi. Umesikia? Na nitatusi mpaka huyo mamako, mpaka huyo babako na madada zako, kila kitu. Niko tayari na tutaenda nalo. Hujui kazi ambayo nimekuwa nikifanya. Umesikia? Si hata ile last time nilikushtua, haukuamini, nilijua ya kwamba ulikuwa Rwanda at that time. Ankodi omera. Abiro nyoni guogni e TikTok ka, moki biyudo kata kaka iyweyo. Na nitakukanyaga na nichukue pamba niingize kwa hiyo mkundu yako ipoe. Mkundu imetombwa mpaka na mapunda. Jinga shoga. Asiyetambulika, asiye na akili, ati unasimama pale, ati unajaribu kuniaddress mimi. Na nimekuambia hakuna uchawi itanishika. Mimi ndio mchawi. Ni mimi. Mimi hapa. Ukiingia kwa wachawi, mimi ndio mama ya wachawi. Ukiingia kwa waganga, mimi ndio ukoo ya waganga, ni mimi hapa. Umesikia? Ukitaka kufanya swala na wafu, ni mimi ndio nina wafu wangu. Juu mimi nimezika mama, baba, watoto wawili. Umesikia? Nimepoteza mmoja. Unasikia? Kwa tumbo, mimi ndio mama ya wafu. Sasa tutatumia nani? Iwinjo? Koro kik itug koda. Ikiaya. An, hey, an anyako soko gi tiende omera. Abiro nyoni guogni Sylvester. Hautaamini. Don't play with me. Umesikia? Ati unataka uni address vile unataka because I have called you out on your bullshit. He? Ati bibi amekufa. Bibi amekufa kwa views sasa kama watu mtoto wa Peter Kioi. Tutatafuta huyo bibi yako kama nani? Mtoto wa Peter Kioi. Ati uguo, ati anani anasema ati it's not in your place to judge if someone has died or not. Taka taka. Why were you judging Peter Kioi? If it's not in my place. Why are we questioning? Why? Kwa nini? Tulikuwa tuna question kwa nini? If it's not in your place. Why did you have to come here and lie to us that ulikuwa na cancer if it's not in your place? We didn't want to know. Ungeamua tu useme uko na cancer na ukae tu huko. Kwa nini ulikuja kutuambia story mingi? Ati oh, life scare. Jinga, guok moti. Dhako maja 51 years to has nothing to show for it. Nimekuambia niko na wewe. Na nimekuambia niko tayari. Unakumbuka vile nilikukimbiza Kenya wewe? Nitakukimbiza mpaka utoroke tena. Bado ni mimi, I was the one that even made that documentary come out and I put you down. I am ready to do it again. Don't try me. Iwinjo? Ging'ony motiarore. Ni bende address. Hii address ngaguogni. Ati umekaa hapo na Arua. Arua pia anasema this is very stupid. We, nikome. Munikome na munitue. Don't think nimekuwa quiet. Ati don't get it twisted. Don't get it twisted. Let nobody lie to you that Diana Rose cannot come back to you. Mtu asiwadanganye. Let nobody lie to you. Umesikia? Don't be cheated. Don't take my silence for stupidity. Don't. Hey, nyonyo nyonyo, ocheza cheza, oridha ridha, kopia kopieka. Nyofa.
Dunga mrukucho, kwenda huko. Kama unataka kulamba mkundu ya Bosskhan, nenda ulambe huko. Usinilete. Go there and peddle because I know those are the places you are unamlamba mkundu because you are expecting something. Unafikiria atakupenda, ataenda alete viewership, sijui nini, ukiwa na game uende ukapatiwe ma gifts. That's not who I am. I don't live for gifts on TikTok. Kama imekuja imekuja, I don't care. Unasikia? I don't live for gifts on TikTok. I don't. I am here to have my fun and do the things that I need to do and create awareness when I want to create awareness. My friend, ati unakuja hapa, nimeona wengine wakiandika huko, ati huyu mama ni mchawi. Mi ni mchawi. Mi ni mchawi. Nikaona mwingine hapo eti anajaribu kuniaddress. That useless deportee. Anaitwa Wildebeest. Kwanza anafanana na wildebeest itself. Mapua peke yake ni kubwa kama matako ya chahazi. Eti amekaa huko, mapua yake ni kubwa mpaka hata pumzi iwezi ingia kwa mapua na anani address. Before you address me, tafadhali tafuta nasal cannula uingize kwa mapua upumue vizuri. Nataka ukini address ukuwe unani address kama pumzi inaingia kwa mapua yako. Usianguke ukini address bwana. Unasikia? Mijinga. Takataka ni. Ati uko hapa. Unani address na you could not even manage to stay in the US, you are deported. Kwa sababu ya kukunywa nini? Drugs. Wewe unaniambia nini? Hala? Ati umekaa. We, ati this one, this one, this one na unakaa na kina Mwakio 24/7, you don't even have a job. Mwingine hapo pia ati amekaa hapo macho sekunde. Akikuja mbele yako huwezi jua kama anaenda left or right. Macho yake moja inaangalia western, ingine inaangalia Nyanza. Ati yeye pia ati ana troll mtu, ati anatusi watu. Na ye mwenyewe ati anatusi watu mpaka ana attack families. Ati obituary ya bwanangu imewekwa hapo, ati Tiffy anaongea. Hala? Unaongelelea mtu mwenye ameshakufa na uko na mtoto ambaye alizaliwa kichwa ya mtoto pekee inatoshana na matako ya chazi. Tiffy, you should be ashamed of yourself. Ulizaa mtoto ambaye kichwa yake inatoshana na matako ya chahazi. Eh? Ndio maana uko na aibu, huwezi ukaishi na mtoto wako. Ulichukua mtoto ukapatia mamako nyumbani. Hati wewe pia umekaa hapo una address familia za watu na watoto wa watu. Mtoto ambaye ukitaka kutoa mtoto kwa nyumba lazima uweke crutches ndio uweke kichwa isimame vizuri. Mnafikiria siwezi nikawa address mimi? I can address you guys, my friend. All of you, yote. Hala, vipande vya sabuni vya Mwakuma. Huyu Mwakuma na hata sifai kumuongelesha. Nilikwambia ile siku nitakuja kukuvuruta. Wewe, hiyo matako yako nitakuvuruta na hizo suruali zako unavaa huko. Abiro goli ot gotieno chieng' moro in. Tibro rodhi roth Kisumu. We bado nimekuweka. Umesikia? Hati kila siku akiamuka Diana Rose, Diana Rose. Ala. Haya, kwani mmekosa kitu ya kufanya? Ati mara oh, cartel, mara oh, anataka kuiba. Okay. Nataka kuibia babako mwenye hana hata chochote. Nyumba yenu kuna tu kiberiti, nani ataiba chochote kwenu? Na ni nini naibwa kwako wewe? We mwenyewe ni mwizi, Mwakio. Mjinga. Ati umekaa kwa platform unani address. Before uni address nimekuambia enda uoge. Na uwachange kukaa chini kwa kiti mpaka matako imekuwa purple. Unakaa chini kwa kiti mpaka matako imekuwa purple. Ati una simp, unajaribu kusimp kwa nyako. Una simp kwa mtu mwenye hana chochote. She has nothing. Simping. You're looking for attention. My friend, mimi I don't need anybody on this platform. I stand on my own. Na kaanga tu peke yangu hapa. Kwani ati mimi unipate kwa platform nikisema ati oh, nani, you know you are the OG, OG makachieta. OG mwenye anaomba fridge kwa TikTok. OG, you are the OG. OG. Well, my friend, if you don't know what OGs are, I'll teach you a thing about an OG. An OG is a person that receives money, appreciates it, and knows how to sustain the money and to keep it. That is how an OG is. Huyo ndio OG. OG sio sauti, kwa sababu hata Mirabel ako na sauti, Mbogo ako na sauti, si hata Cindy ako na sauti, ni OG. Huyo si OG, my friend. Unafikiria OG ni kukunya kwa choo na kukuja live? No. Being an OG takes work. Being an OG, Means that you can receive money, mobilize for that money, put that money to good use, respect that money, respect where the money has come from, account for that money, and make sure you can sustain receiving that money. That is what an OG is. Kama hujui. OG kwa sababu anahubiri injili ya mkundu ama ni OG kwa sababu ananyonga na wanaume hapa machokora. Do you know what an OG is? My friend, OGs are people who understand money and can keep it and sustain it. Sio omba omba. Me, mia, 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 24/7. Wengine ninawaona huko kwa kona ingine huko wanajaribu kupata attention at OG. Takataka. Nilishasema kama unajua kazi yako unaokota omena kwa lake huko, usiwahi kuni address mimi. Don't ever address me. Don't ever address me kama uko kwa chama ya kununua samaki. Usini address tafadhali, jiheshimu. Unasikia? Watu wenye waliingia kwa chama ndio wakanunua sofa set, usini address. Don't. Don't ever address me. Kama uko kwa chama ndio ukule, usini address. Takataka hizi. Ati ukiamuka, Dana, Dana, Dana. Nimesema Bosskhan hakuna bibi yake amekufa. What are you going to do about it? Mtafanya nini? What are you going to do? Nothing. Niko hapa. Na nimerudia tena. Mnafikiria ati manipulation games zenu zitawaka hapa. I have the right to choose the spaces where I go to and where I exist. Umesikia? Takataka hizi. Hey. Na nimeuliza tena mara ya pili, ninauliza, nani ameona huyu malaya Okaro? Has anyone seen that malaya? Mtoto wa malaya, juu mamake pia alikuwa malaya. Nimerudia. Kama mumemwona mniite anytime nifungue live because I need to do what I need to do. Takataka, mmenizoea kwa hii platform sana. Wanawake wanatembea na machokora. Ebu block huyu favored. Block huyo forward, aende huko. Peleke ujinga huko. Wanawake wanatembea na machokora hapa kwa TikTok ati wanakuja kuni address. Anybody who sits down to have a conversation with someone like Peter Kioi addressing me, Diana Rose. Jiheshimu. Respect yourself. Ati uko hapo hivyo umekaa hapo ati unamwambia, unaambia mwizi mwenye alikuwa ameenda akaiba mpaka mapicha na foundation huko kwa Zari, ati anawadanganya eti bibi yake amekufa. Mtu mwenye anazikanga bibi kila mwaka. Bosskhan bibi zake walianza kukufa 2019. From 2019 amezika bibi, 2020 akazika bibi, 2022 amezika bibi. Sasa tumefika 2025 amezika bibi tena. Wajinga nyinyi. Ati mko hapo, ati nobody should joke about death. My friend, death is good and bad to the people who it affects. Umesikia? If you don't want to joke about death, you can never ever take mwili ya mtu ukuje ukacheze nayo. Kama hutaki death ya kwenu ichezewe, wacha kucheza na za watu. Period. Watu wa watu wenye wamekufa achana nao, waheshimu and stay away. Because kifo inakuja kwa milango ya kila mtu. Ati wengine wanasema hapo ati oh, wacha tu hivyo. Ati kama gani? Wapi hiyo kama yako yenye mnaongelelea? Where is that kama? Niende nikaitafute. Wapi kama yenye si Peter Kioi alikuja hapa akawaibia? Peter Kioi si alikuja hapa akaibia mpaka mtu wa kansa. Wapi kama yake? Si bado yuko hapa anaibia wanawake? Where is his kama? Iko wapi? Moderator, mkiona hii umbwa, kuna umbwa ingine inajiita Kush. Mkiona imefika hapa block, ako na profile ya pink. Block umbwa, sitaki kuona hiyo umbwa kwa platform yangu. Iende huko ikalambe mkundu huko, takataka hizi. Ati OG. Kama mtu wenu ni OG, mobilize, support your person, my friend. Don't come here yapping ati someone is an OG. OG ni pesa. Toeni pesa, mpatie OG bwana. Kama mtu ni OG, hela. Patieni hela wenu tuone. Jinga hizi. Miloruka chieth. Ni okinyo okinyi kuchio. Diana Rose, Diana Rose, Diana Rose. Kata guok moro modak UK maonge mbele wala nyuma. Hala, mtu mwenye hata hajui kitu watoto wake wamekula. Ati anakuja kuniaddress kwa TikTok. Kazi yake ni kufuata mikundi ya wanawake wenye hawana akili kama kina Lioness. Ndiye aende akawadanganyi ili apate gifts kwa. We, mnikome na mnitue. Na Bosskhan nimesema, Sylvester, nimesema ya kwamba mimi niko na wewe. Umesikia? Niko na wewe.
Mpaka ndani ya mkundu yako, hiyo mkundu yako purple yenye imetombwa mpaka ikageuka rangi. Na nakuomba kama unaweza, kwa sababu kwa hii wakati umepata gifts kidogo, nunua mafuta ubleach pia mdomo. Na upake zingine kidogo ipoeshe mkundu, kwa sababu ina kama pilipili ingizwa ndani ya mkundu yako. Hatio, nilikuwa nimenyamaza kwa takataka. Ulinyamazia nani? Si ungeongea Sylvester? Hala. Hata hauna aibu, hata hauna heshima kwa dini hiyo yenye unasema tunapenda. Ni milori, hata unafikiria wewe ni mwenda wazimu. Hey! My friend, the fact that you don't see us doing wenda wazimu should not make you think sisi si wenda wazimu. Usifikirie tukinyamaza ati sasa hatuwezi tukaongea. My friend, mimi ninakungojea. Umesikia? I am telling you, don't ever take my silence for stupidity. Don't. And I've told you, ukifungua live kuni address niko na wewe mpaka ndani ya mkundu. Na nimekuambia bibi yako kama amekufa ama hajakufa nitamtroll. Nitatroll mpaka huyo bibi mwenye amekufa kwa Temu, mwenye amekufa kwa Viusasa. Nitamleta vile ulikuwa unaleta picha za mamangu, nitaleta picha ya bibi yako, nikutengenezee bibi yako. Sawa? Huyo bibi wako wa Temu, bibi wa Viusasa. Sylvester, bibi wa Temu, bwana ya bibi wa Temu, niko na wewe. Umesikia? Na wewe, na nataka sasa nakupatia nafasi uende ukajifunze matusi mapya. Acha kufanya matusi za kuma ya mamako, sijui nini. Tafuta matusi mapya. Tafuta matusi mapya, tupimane kwa matusi tafadhali. Umesikia? Tafuta matusi mapya juu mimi niko tayari na matusi yangu. Nitakutusi vibaya mpaka wazazi wako, mpaka grandmother na ukoo yako, mpaka huyo mwanaume ambaye anakutomba Rwanda, mpaka mwanaume mwenye anakutomba Ireland, nitakutusi na hao wote. Na mimi niko na wewe. Wanaume wote wamekutomba, nitawatumia messages. Niko na kila kitu yao. Nitakuwekea profile zao hapa. Mimi nimekuwa nikifanya research. Mimi huwa sifanyangi ati na kujibu na story. No, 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 no. Nakuletea kila kitu na utaelezea hiyo serikali pale unaishi kwa nini unadanganya bibi yako amekufa. Umesikia? Na kama bibi yako amekufa na umejiamini amekufa, tuambie jina hata moja. Eh? Bibi yako Watemu, Zubeida Watemu, Zubeida Kanamu Watemu amekufa. Bibi, the data sokad of Zubeida. Zubeida mwana Ali. Jinga. Ati unafikiria wewe ndio unajua kusema lugha zote za Kiafrika? We, mimi naweza sema lugha zote mpaka Kisoso na Kisizulu zote. Iwinjo? Zote kama haujui. I can speak up to 8 languages. Wewe usifikirie wewe ndio unajua. Hakuna kitu umejua. Wewe ni takataka, wewe ni mjinga, mwanaume mwenye hajiheshimu, unakosea wanawake heshima kwa platform. Unatusi wanawake na vizazi vyao. Na wewe mwenyewe ulitoka kwa kuma ya mwanamke. Mwanaume mwenye hata hana akili, ana troll mpaka mtoto. Mjinga. Kumbafu. Eti amekaa kwa platform anani address. Una address nani? Kama umefiwa si unafaa kwenda ukapoeshe hiyo mkundo yako. Ukalilie bibi yako kwa kaburi. Enda ulale utombane na bibi yako kwa kaburi kama amekufa, mjinga hii. Enda usimamishe mboro yako kwa kaburi ya bibi yako kama unajua anaweza kusimama. Juu hiyo mboro hata isimame. Ati unatusi watu wako na mboro dot. Wewe uko hata na mboro? Uko nayo ya kusimamisha? Wewe kama mboro yako haijasimamishwa na manini na masekatua hivi na ipepetwe siku mingi na idungwe mpaka mashindano ndio isimame, utaambia nati ni blank shooter. Dichuo mofuo kachieth mapiere ore obedo na e kom ni adresa. Nitugo na gi nying minwa. Ala, omera, an kodi abiro nyoni guogni na ninakungojea. Bado niko na wewe. Ati watu piti pati. Ati oh, wacha tu. Ati huyu mwenye ana claim victim. We, na next time you want to address me, tumia kizungu. Jinga. Hiyo mboro yako tutasimamisha na fork iende ikatombe bibi yako huko chini. Vile ulivyokuwa naongea ninakujibu hivyo tu. Umesikia? Dingoth chiegi eli elkumani hii keno. E Viusasa. Ende utombe bibi kwa Viusasa.
Mjinga. Ama unadhani utatufotoshia pia bibi utuletee hapa? Oh, mara niko na watoto. Watoto wa gani? Ere nyithindigo. Ng'ama oseneno nyithindigo? Wako wapi? Sisi afadhali unaweza pata picha za watoto wetu. Wapi watoto wako? Nani amewahi kuwaona? Ati unajifanya eti you are mysterious. Mysterious wapi? Na tunakujua mpaka mkundu. Post marehemu tujue. Post marehemu wa Temu. Oh, I have lost my wife and child. Chekesha. And you have no shame. Unatumia kile ambacho kinadhalilisha wanawake sana. Wanawake wengi wanapoteza maisha yao wakiwa na mimba. Alafu unaamua kuitumia. Si ungejua wewe mwenyewe? Wewe mwenyewe ndio ungekuja utangaze umekufa. Kwani? Mjinga. Alafu unakuja hapa to whip up people's emotions because you think you have a following. Mwanaume mwenye hana akili, uko obsessed. Kila mahali kwa nyumba yako umeweka picha zangu, unavuruta nayo hiyo mboro yako ndogo. Every day you have to talk about Diana Rose. Kila siku ulikuwa unaamka Diana Rose, Diana Rose, Diana Rose. Na bado mboro iko inasimama. Ukaongezea mpaka Joyce, bado mboro ikakataa kusimama. Ukajaribu pia kutomba bwanangu, ikakataa kusimama. Hakuna, unafikiria ukitaka kutomba wafu mboro itasimama? Mboro kama ilikataa, ilikataa juu wewe ni shoga. Umesikia? Ulitombwa mpaka mboro ikakufa. Wewe ni shoga. Usisahau hivyo. Nakuja hapa kutupuzia. Na mboro za wanaume zenye umenyonya zinatoshana kama mboro za punda za abundance, mpaka mdomo yako ni black. Hiyo mdomo yako iko black ni juu ya kunyonya mboro za wanaume. Kwani unafikiria ni black kwa nini? Umenyonya mboro, umekula mavi na mikundi ya wanaume wenzako. Ndio maana mdomo imekuwa mweusi. Ama hujui? Na uipake mafuta, jaribu. Ati uko hapa ati wacha tu azidi kuongea hivyo. Ati mimi nitakanyaga, utakanyaga nani? Mamako ndio utakanyaga umbwa hii. Utakanyaga nani? Utakanyaga mamako ama babako? Utakanyaga nani wewe? Unafikiria mimi unaweza ukanikanyaga ama because umeona nilikuwa nikinyamaza? My friend, the only reason why sometimes I choose not to is because mimi ninajiheshimu saa ingine. Kuna places sitaki kwenda, lakini ninaweza nikaenda. Unasikia? Ninaweza nikaenda hizo places na mimi huwezi nishinda kwa matusi, wacha nikwambie. Na sitarudia matusi kama wewe. Umesikia? Mimi nitakutusi mpaka ukatombe mamako. Ukaombe mamako akupooze mboro ipoe. Mpaka makende yake yalipuke. Utachizika nikianza kukutusi. Bado sijaanza. Ulifikiria nitakunyamazia? Utusi wazazi wangu, utusi watoto wangu, utusi mume wangu, alafu we ukuje hapa ati unataka kulilia bibi yako na mtoto amekufa. My friend, kama bibi na mtoto wamekufa wakufe tena. Kama kuna kifo kaburini, iwafuate, iwakate kate na matumbo kila kitu. Mimi ningekuwa na uwezo ningefika kwa makaburi niwafukue, nipasue hiyo kuma ya bibi yako niingize punda ndani. Yes. Nikipata. Mjinga hii. Unafikiria ya kwako ndio uchungu? Hala, mbona bibi hakukufa kwa ajali, tukose hata mwili yake? Mbona bibi hakuchomeka na moto, tukose kila kitu yake, abaki vumbi, jamani? Hala. Mbona mtu hakuua bibi, atoe mtoto kwa tumbo, amwage nje? Kwa nini? Ah, kifo lakini mbona haikukuja vizuri? Bibi angefunguliwa tumbo mbele yako na atombwe mbele yako, akatwe mkundu ipasuke mbele yako. Hiyo ndio ingekuwa mzuri. Ama angekufa kwa ajali tupate mkono peke yake ama kichwa. Hiyo kifo haikukufikia vizuri. Ingekuja vizuri, ifike vizuri vile inafaa. Na yako pia nimekwambia kabla mwaka ishe. And mark my words, I've told you. Mimi unafikiria mimi ati watu wa kwenu, ati sijui maombi ya kwenu, mara sijui dua, dua bandia, dua gushi, because wewe si Muislamu. Kwa hivyo huwezi sali kama Muislamu na maombi yako ifike. Wewe sio Muislamu. Nimekuambia. Wewe ni Muislamu wa Temu. Wewe ni Muislamu wa Viusasa na Temu. We na Dula, nyinyi Waislamu wa Temu. Mnakuja kwa platform, mnaanza uongo, alafu mnarudi tena ati oh, wacha nikaswali nitarudi. Kuma mama zenu nyinyi wajinga. Niko hapa na nyinyi. He. Muislamu wa Shein.
Na wish niko hapa waiting for you. Nataka ufungue platform utusi. Ukimaliza napumzika, nakuja nitakutusi. Umesikia? Na kutusi na vizazi vyako vyote, kila kitu. Na ukimaliza kunitusi kwa platform, usisahau kwenda kutomba bibi yako kwa kaburi. Umesikia? Umesikia? Usisahau. Sylvester, enda ukafurishe mboro na makende kwa kaburi ya bibi yako. Alafu urudi tena. Umesikia? Bibi yako Zainab. Mwita Guogni. Na nimemaliza. Nakupatia nafasi sasa uaddress. Juu mimi ndio nakuambia uaddress sasa. Takataka hii. Umbwa. Kasoro mkia ibilisi asiyejitambua. Anakuja kwa platform ati kujaribu mimi sio wanawake wajinga wenye wanakaa nawe kwa platform. Akina Lady Monique, wanawake wenye vichwa zao ni pomblo, akili zilishaisha. Ati wanakaa hapo, ati pole, pole. Benta in, we Benta Muspal. Benta, tuheshimiane. Umesikia? Let us respect each other, Benta. Sitaki nikupitie. Benta Nyako Yugi. I respect you. Respect me. Iwinja? Tuheshimiane. Tuheshimiane. Ngoja nikuone tena umekaa kwa platform Bosskhan akinitusi. Tuheshimiane. Nimekuheshimu. Waluo remos. Unasikia? Usifanye niseme vitu sifai kuongea kwa hii platform. Tuheshimiane. Iwinjo? Jinga. Ati oh, ati it is sad. Mtu anakuja kutusi mtu mwenye bibi yake amekufa. Kwa hivyo bibi si akufe? Ala? What the hell? Bibi akikufa ni nini? Is he the first person kuzika mtu, nini bibi? Ni mtu wa kwanza? Kwani Sylvester ndiye amezika bibi wa kwanza? Watu wanakuwa bibi zao wanakufa kila siku. Ala? Bibi akufe, watoto wakufe, watoto pia wakishika mimba wakufe, na hao watoto wamezaliwa wakiwa na bahati wakufe pia. Kwani ni kesho? Kila mtu akufe. Hala? Shida ni nini? Let everybody die. Ha? Hiyo light inani affect, ndio maana navaa hizi glasi jamani. Ati unafikiria wewe ndio unajua uchungu wa kifo kushinda watu wengine? My friend, kifo ni uchungu kwa kila mtu. Kifo ni uchungu kwa kila mtu. Usifikirie ya kwako ndio uchungu. Kifo ikipitia kila papali popote kifo inapopitia ni uchungu kwa kila mtu. Sio kwako pekee. Ati sasa umekaa chini, ati unasikia uchungu, ati bibi yako. My friend, ebu block huyu mwenye anakuja kusema nani address. Sidhani kama nilikupatia kazi ya kuja kunipatia ujumbe kama takataka inaniongelelea. I don't think I gave you that job. Unasikia? I have my own means of knowing what to answer to and what to listen to. Takataka hii usikuja hapa ati kuniambia ati mtu anani address, mjinga. Ati mnasema mimi ni mchawi. Ehe. Juu babako na mamako ni mchawi akanizaa, mimi ni mtoto wenu, unanijua. Unajua babako alitomba mamako akazaa mtoto anaitwa mchawi, sivyo? Ndio maana unaniita mchawi. Bado mjaona uchawi wangu. Niko tayari, niko gangari. Na kazi ya Bosskhan ndio nitafanya hapa. 2025 kazi yako ndio nafanya, Sylvester. Umesikia? Niko nafanya kazi yako. Na nikimaliza vile ulivyotaka kutomba mtoto wangu, nitaenda niingize mwiko na pani ya chapati kwa mkundu ya bibi yako hapo kwa kaburi. Umesikia? Tenda nilipue mkundu ya bibi yako huko na pani ya chapati huko chini kwa kaburi. Kwanza mwanamke maskini wa watu, najua hata hakukuwa na tombo vilivyo, jumboro yako haiwezi. Ulichosha mwanamke na kumuingiza chupa ya soda ya Coca-Cola kwa kuma. Ulichosha mwanamke na kuingiza chupa ya Coca-Cola kwa kuma. Mwanamke akakufa juu chupa ya Coca-Cola iliingia kwa ndani ya kuma ikalipukia huko. Maskini wa watu. Zainab, pole sana jamani. Amina, pole. Ulikuwa unadhani umepata mume, kumbe umepata kijiti. Umepata mti, hakuna. Umepata mti, moto haiwaki kwao, hakuna. Zainab akapuliza usiku. Zainab yapepeta mboro usiku, yapepeta mboro kama jiko usiku, usiku kucha. Akijaribu anauliza mwenzetu, na sikusimame hata kidogo. Mboro haisimami.
Ikabidi unatumia machupa kwenye kuma ya mwanamke mwenzako. Mimi nimekuambia unajua chungu ya Wajaluo. Ing'e agulu. Abiro kawo agulu tadhi asoye ther chiegi mothono. Mamuoji. Iwinjo? Abiro soyo agulu aroke ther chiegi, ngon chiegi no. Mayieji. Iwinjo? Itugo koda? Ipani in eming'e yenyo? Hey! Dichuo miroko lunde ni bende yanya e platform. Pile pile. Omera, tug koda ikiaya. An ema janeko. Koro ayawo ni platform adwa ni koro wayanyre. Ayie. Iwinjo? Kiyenyo tayenyo, kiyawo live tayawo, aduoki, kiwuoyo taduoki, aduoki tawuoyo. Kato kitieko ta adhi ng'otho chiegi e lo. Idhi ng'oth chiegi kuchocho, abe adhi ng'otho chuora. Kaduogo tang'oth in be. Guok. Mijinga. Ni pile okete platform ni noluongo nyinga. Jakuo. Ala. Mwizi cheap. Takataka. Haya, nimemaliza. How is everybody anyway? Guys, how is everything going? Happy Easter, everybody. I hope that everybody is doing fine. Na mko poa. Tafadhali. I hope mko salama. Mko poa? Happy Easter to everyone. Try and be peaceful. Try and be loving. Find some food. Cook food. Be nice. Sawa sawa kama mnaweza. Sawa? Be peaceful. Mimi ninaondoka saa hii, ninaenda kutombwa. Naenda kukua na mwanaume mwenye ananipenda. Yes. Na tena nilisikia mkisema ati oh, eti anatusi na ako na mimba. Ndio nitakutusi nayo. Na hii mimba 20. Nitakutusi hata kama niko kwa labor ward. Unasikia? Saa ile kichwa ya mtoto inatoka hivi, nitakutusi. What are you going to do about it? Na hakuna kitu utanifanyia. My friend, mimi, you don't know the forces that are around me. Sawa? Ehe. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa Kayani, hiyo kazi yenye amefanya is so beautiful. Na nitakuja hapa kuexpose hiyo umbwa. Ngojeni kwanza. Ati alikuwa anasema nikufe nikienda theater. Kufa properly. Na watu wenu wote wakufe. Sio Mungu wenu ni mwema. Ala. Si tumwambie asante, alafu tuende. I hope mnakula makwenu. Namwambie Bosca anaenda kakule chakula sasa, at least amepata chakula, abuka hata room apate pa kuishi. Yaya, Yaya unaishi wapi? Hi JB my love, how are you? Ebu tushukuruni Mungu kwa sababu Amina na Zubeida wamekufa. Amina na Zubeida wamekufa, tushukuru. Taka taka hii.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.